Shemela, twende Shemela.
Just catch the feelings for life.
Twende Shemela, twende Shemela. Haya, mkabidhini namna hiyo eh? Haya, mpokee vizuri shemeji. Mwambie because of you. Twende Shemela, Shemela.
This feeling got me falling.
Mpokee shemeji namna hiyo. Yuko wapi? Piga vigelegele. Yeah. Mashosti, asanteni sana. Thank you. Cheza. Twende. Hapo. Jamani, huyo kijana wa Kiaya ana mbwembwe. Eti mwenyewe ndo anacheza ile nomanya nomanya. Eh? Asante sana.
Dickson Isenda, mume wangu mtarajiwa, nimekuzawadia zawadi ya Biblia, lakini pia kuna mstari ambao ningependa na wewe usome. Nitakusomea kidogo. Inatoka katika kitabu cha Mhubiri 4 mstari wa 9 mpaka 12. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana akianguka mmoja wao atamuinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haitakatika upesi.
Mambo ni nini? Mambo ni nini? Piga makofi mengi na vigelegele. Wow, safi. Basi namuona anachekelea vizuri sasa hivi mwenyewe. Cheza basi moto jamani, moto. Asante sana. Wengine walikuwa mabibi na mabwana, tumesikia maneno ya bi harusi mtarajiwa akimwambia yule ambaye ndiye wa ubani.